Chombo maalum
After God to use.
kwa Mungu kutumia.
And God wants to use you everywhere that you go.
Na Mungu anataka kutumia kila mahali utakapoenda.
God wants to use you now.
Mungu anataka kutumia sasa.
God wants to use you tomorrow.
Mungu anataka kutumia kesho.
But for you to become a perfect vessel of God,
Lakini ili wewe chombo halisi cha Mungu,
you need to be transformed by the Spirit.
unapaswa kugeuzwa kwa Roho.
Can we read together the book of First Samuel,
Na tutasoma pamoja Samueli wa kwanza
chapter 10, verse 6?
10 mstari wa 6.
The Bible said the Spirit of the Lord will come upon you.
Roho wa Mungu atakuja juu yako.
The Spirit of the Lord will come upon you in power.
Roho wa Mungu atakuja juu yako kwa nguvu, kwa nguvu.
In power. Hallelujah. The Spirit of the Lord will come upon you in power.
Haleluya. Roho wa Mungu atakuja ndani yako
And you will prophesy.
na wewe utatabiri, utatabiri na utageuzwa kuwa mtu mwingine, na utageuzwa, ukabadilishwa kuwa mtu mwingine tena, kwa sababu Mungu anataka kutumia wewe, anataka kutumia kwa nguvu.
You will prophesy with them. And you will be changed into a different person. You will be changed. You will be transformed to become somebody else. Because God wants to use you. He wants to use you mightily in your first year of medicine, in your second year of medicine, in your third year of medicine, in your fourth year of medicine, and in your last year of medicine.
Kwa mwaka wako wa kwanza udaktari, kwa mwaka wa pili wako udaktari, kwa mwaka wa tatu wa udaktari, mwaka wa nne udaktari, na mwaka wa tano udaktari.
God wants to use you mightily.
Mungu anataka kutumia kwa nguvu, na baada ya chuo Mungu anataka kutumia, Mungu anataka kutumia leo, Mungu anataka kutumia kesho.
And after the campus, God wants to use you. God wants to use you today. God wants to use you tomorrow. So he brings up the Spirit.
Kwa hiyo ataleta roho wake, na huyo roho ataenda kukugeuza, ataenda kukubadilisha.
And that Spirit is the one that will change you. It's the one that will transform you. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That Spirit,
Huyo roho
will make you into a different person.
itakufanya kuwa mtu
Will make you into a different person.
au utakuwa mtu wa kawaida.
You know, the system of this world has made us different persons from God's perspective.
Unajua mfumo wa dunia hii unaenda kukufanya kuwa
Mfumo wa dunia huu umetutengeneza kuwa watu wa tofauti kutokana na akili ambayo Mungu alituumbia. So for you to become a new one,
kwa hiyo ili wewe mpya,
for you to become a perfect one, you need to be transformed.
ili wewe uwe kamili, unapaswa kugeuzwa.
You know, our families made us to be who we are today.
Unajua familia zetu zimetufanya hivi leo,
Our academic status has made us to be who we are today.
elimu zetu zimetufanya hivi tulivyo leo,
But God wants to make you somebody else.
lakini Mungu anataka kufanya
So you need to pour out His Spirit.
unapaswa kuwa na huyo roho, kumwagia roho yake,
Anataka kumwagia roho wake. Hallelujah. He wants to pour out His Spirit upon you.
anataka kumwagia roho yake juu yako, na huyo roho akija anakufanya kuwa anakubadilisha, anakubadilisha, anakubadilisha wewe.
And when that Spirit comes, it makes you into somebody else. It changes you. It transforms you. It transforms you. Hallelujah. And when the Spirit of God comes upon you, it comes with power.
Haleluya! Na roho akija juu yako anakuja na nguvu, anakuja na upako ambayo hiyo nguvu kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu huwezi kufanya mapenzi ya Mungu wewe, huwezi kufanya kwa nguvu zako, kwa Roho wa Bwana.
It comes with an anointing. That is the power that will help you to do the will of God. Because you cannot do it by your own. You cannot do it by your strength. It's by the Spirit of the Lord. So when it comes upon you, it empowers you.
Kwa hiyo akija juu ya maisha yako atakubadilisha, atakupa nguvu, atakupa nguvu, atakuinua, atakupa
It empowers you. It empowers you. It lifts you up. It gives you an enablement. Hallelujah. Uwezesho. Bwana asifiwe.
uwezesho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.